Yaani guys, mimi hata sijui saa hii niseme nini. Like sijui kabisa, sijui hata sijui niseme nini. Wa. You guys, kama saa hii kuna kitu hatufai kuongelelea tena ni ubaya wa Makemboi. Tuache kushinda tukisema wamefanya wamefanya. Saa hii tuambie tu serikali itutolee Makemboi Saudi, iwarudishe Kenya. Manake it's obvious saa hii Kemboi wameshindwa kubehave kabisa. Nyinyi mmeona hiyo video na trend hapa ya mwanaume mwingine hapa ameuliwa juzi, few days ago. Amepigwa na wao ma Black Saudi kwa hizi manyumba za kujiuzia, manyumba wanaenda kujiuza huko ndani, hizo manyumba zao za usherati. Jamaa alienda huko ndani, sijui kulikuwa na nini, demu wake ni Muuganda. Jamaa inasemekana ni Mkenya, siko sure kama ni Mkenya ama ni Muuganda. Kwenda huko ndani, hizo manyumba bado wale wanawake walipiga yule mwingine bado wamempiga tu hivyo. Alipigwa sijui na chupa kichwa hapa, akaanguka chini, damu ikamwagika, hivyo ndo jamaa alikufa. You guys, kama sahii kuna kitu tutaambia tu serikali ama tutaiomba itolee Makemboi Saudi, maanake wanaharibia kila mtu. Sahii ukiwa tu mweusi umekuwa adui wa mablack Saudi, umekuwa adui wa Mwarabu. Ukipatana na Mwarabu huko nje, kama wewe hauko kwa contract, umekuwa adui yao. Maybe hata wewe maybe unafanya kwa kampuni, maybe kwa hoteli, maybe kazi zingine za nje, but ukiwa tu huko nje hivi umekuwa adui yao watu. Sasa mniambie tutafanya aje? Tutaishi kuongea hii ubaya yao hadi lini na hawabadiliki? Mtu uko kwa iji ya wenyewe kinyume cha sheria na bado hutaki kuishi vizuri. Mambo mnatenda huku, you guys mumesikia mwenye anaitwa Sara. Ndema anaitwa Sara Kemboi alikufa I think 2 months ago. Huyo dem bado imechunguzwa ikapatikana that alikuwa miba na alipigwa hivyo na akarushwa kando ya dustbin. Na alikuwa ametapika pofu. Sijui walimpea sumu wakaona hakufi haraka wakampiga wakamtupa kando ya dustbin. Akaokolewa na mtu wa taxi. Na ni Mkenya. Sasa guys, imekuwa like okay, sikatai makemboi wako wengi. Hii Saudi iko na makemboi wengi sana wa kutoka nchi tofauti tofauti, lakini sisi wa Kenya tumechoma kabisa. Yaani tumechoma, drama hazina mwelekeo kila wakati drama, oh sijui kupigana, sijui nini. Ukipata tu wale wasichana wana misbehave sana guys. Kama msichana ako hapo, hebu niambieni anafanya nini? Uko kwa nyumba ya mtu, umeenda kazi ya nyumba na wewe unatoa nguo tu unapanda kwa ukuta anze kutoa kwa ukuta. Hiyo ni kukosa tabia kiasi gani? Eh. Imefika mahali hata boss mwanaume akiweka sigara zake hazina amani, watu wanavuta. Mwarabu anaweza weka sigara zake juu obvious ni kwa nyumba yake, anaweza weka kitu mahali anataka, akiweka tu hapo zishapata mwenyewe, bado ni wa Kenya. Kwa nini tusisikie Mfilipino ameua mtu? Ngojeni at least tusikie Mwethiopia, Mugana, hao Manepal, Mabangladesh, ngojeni tusikie wameua watu. Sasa ikikuwa kila kitu ni nyinyi, kila drama ni nyinyi, wa Kenya jameni. Tukijaribu hivi tutarudi tuende wapi tena? Tutachoma hivi huku Saudi, tutachoma na tutaenda wapi tena guys? Tutaenda wapi? Mkiendelea kuua watu, si tutaisha sisi wote. Do you know wakati unainua mkono upige mtu uue? Do you know huyo mtu ako na familia nyumbani? Do you know ako na wazazi? Do you know ako na watu wanamuhitaji? Huyo mtu maybe anasomesha watoto wake, unawaacha na nani? Unachukua life yake unaachia watoto wake nani aswa? Guys, hapana. Tunakuwa too much. Tafadhali government ya Kenya, if at all mtaview hii video, one of you mtu ako kwa gava ataona hii video, saa hii hatutaki mtusaidie wenye tunateseka kwa macontract. Tutoleeni wa hao watu huku nje, tuone kama sisi wengine tutaishi vizuri. Maanake watu wengi wanateswa juu ya matabia za Kemboi. A lot of us huku ndani tunateseka juu ya tabia zao. Unapata mtu ulikuwa unaishi vizuri, mwajiri wako ametembea hivi kwa media akaona venye Makemboi wanafanya, and then all of a sudden unaanza kutreatiwa vibaya juu ya mtu mwingine guys. Mumetoka nje, badala mfanye tu kazi kwa heshima, hata kama ni kujiuza. Si mtu ajiuze tu kiutaratibu, manake mwili ni yako, hakuna mtu anakuja. Jiuze tu kiutaratibu. Lakini mnajiuza, mnaua, mnapiga drama nyingi nyingi na mnaziweka kwa media. Every time lazima mrekodi mkiua mtu. Tushajua nyinyi ni wauaji, like not all of the Kembois, but tushajua 98% ya Kemboi ni wauaji. Eh? Tuseme tu si, 60% ni kujiuza. Kujiuza au 60%. Eh? Kuna haa 30% kazi tu ni kuua huko, kutenda mabaya, wakinyang'anyanga watu pesa zao kufanya. Kuna hii ka 10% imebaki hapa kando. Ka 10% ndio wale wako kwa makazi wanafanya kazi za nyumba.
Ni very few, wako wachache sana. Wengine ni drama tupu. Mnaharibia Kenya mzima, mmepaka matope. Na nyinyi watu mnadhaningi Alfred Mutua akikuja huku anawaongeleleanga. Alfred Mutua akuja huku haongeangi mambo ya sisi. Biashara zake zimemleta pale embassy ama pale kwa ofisi ya King. Mkiona Sankok amekuja, shughuli zake zimemleta huku. Mkiona Sonko amekuja, ni mabiashara zake zimemleta huku. Mtu amekuja huku kuangalia kazi zake ama kuomba kazi zaidi. Yeye anapewa mamiradi za kuleta mavitu huku, kuwasambazia vitu huku, kufanya mabiashara na hawa watu. Wewe uko hapo ukisema eti oh, Alfred Mutua alikuja, alikuja. Utajuaje kama hakukuja kuangalia venye atawaletea maembe? Yes, Alfred Mutua ako na maembe Ukambani. Analimanga. Maybe amekuja huku kuongea venye atawaletea hizo maembe, maavocado, mavitu tu like machakula tu import huku, apate kazi. Ni yeye pia amekuja kutafuta kazi. Uko hapo ukidhani amekuja kukutetea. Guys, sheria za huku hakuna mtu anaweza badilisha. Not even Msaudi mwenyewe. Sheria za huku hutolewa na king. Na huyo ndo final say. Na hakuna siku king atasema eti juu mtu ameua asiuliwe. Maanake hiyo ni sheria imetolewa hadi kwa Koran. Hakuna siku atasema eti oh, huyu ameua asamehewe. Kwa nini? Na umeua kwa ujeuri, si ile eti kibahati mbaya. Umeua mtu ukipiganga hapo ukicheka ukarecord everything. Nini kitafanya msamehewe? Sasa hao wenzetu wana nyongwa ni hii mwezi. Ilikuwa wawekwe sijui wiki ngapi, already zinaenda kuisha. Na wengine bado mshaanza kuletea shida huku. Mnaona venye sasa ma Black Saudi wanaumiza. Wale wasichana watatu walikidnapiwa juzi hapa hawajapatikana, hamjui walifanyiwa nini, maybe wako kwa nyumba wanarepiwa daily, wana sijui mateso yote na hawa ma Black Saudi. Nyinyi mko hapo bado mnaendelea kuongezea madhambi juu ya madhambi. Kwa nini tusiishi kama watu? Tuko kwa wenyewe, hii nchi si yetu, tulikuja kutafuta pesa. Kwa nini tusifanye kitu ilituleta huku? Na kila wakati mtu akiongea mnakuja hapa kurusha mawe ati oh, wacha kushinda ukiongelea Kemboi, sijui bila Kemboi huwezi pata kitu ya kupost, sijui. Tutaongelelea story yenu hadi mubadilike ama mtolewe Saudi tuishi kwa amani. Nyinyi kama mtaki kazi, sisi tunataka kazi. Kama ni mijurusi mnataka, Kenya iko mijurusi, iko mingi sana, hadi za Wamasai ziko nyingi sana Kenya. Haifai mtu utoke Kenya umeacha mamijurusi Kenya, ufike hapo anze kupigania mijurusi, uwe mwenzako juu ya mjurusi uwe. Sai guys, tumechoka. Majeneza zinaingia nyingi kutoka Saudi to Kenya. Excess. Tutafute venye tutaacha hizi tabia tubadilike, manake nyumbani tuko na familia zinatugojea, lakini nyinyi makemboi, some of you hamsikii. Mnaendelea kupost nonsense daily, mnaendelea kufanya vituko daily, kupigana daily. Kwani mko na talent ya vita? Hamungekuwa kina Conjestina, hamungekuwa kina John Cena, hamungekuwa hata kina nani, mwende huko mkapigane, at least mtu apate dhahabu, alipwe pesa mingi juu ya vita. Sasa mkipigana hii vita ya kuua yenye iwalipi, mwisho ni wapi? Mnaelekea wapi? Mnafaidika nini? Na ni wanawake, mko na watoto, mnajiletea hizi laana zote, alafu kuja pati oh, wewe bila sijui Kemboi huwezi pata sijui kitu ya kuongea. Nitapata aje kama mnafanya kitu inakosea? Sasa mtu normal atanyamaza hivi aone mkifanya kitu akose kuongea? Personally nitaongea. Mimi nitaongea, nitaongea kabisa, nitaongea, nitaongea na niwaambie ukweli, mnakosea. Tunafaa tujue tuko nchi za wenyewe na tunafaa tuishi kulingana na venye hawa watu wanataka, manake si kwetu. Kila wakati ukienda ugenini lazima ufuate tabia za huko kwenye umeenda. Sasa mtu akikuja kwa nyumba yako ataishi according to you, venye wewe unataka, si venye yeye anataka, manake ako ugenini. Lakini sisi tulikuja Saudi, tumejinyakulia Saudi, imekuwa ni kama sasa sijui nikaite ka slum fulani hivi, imekuwa kama slums, vita every now and then, mauaji tu, ukipiga mtu hivi hata uoni. Unajua kuna ile mtu anadhiki, anasikianga dhidhi, inaitangwa dhidhi, mimi najua kama dhidhi, sijui Kiswahili inaitwaje. Unasikia tu kutetemeka hivi, ukiona ni kama unapiga mtu, you feel like unasikia damu imekuruka ile tu, unashtuka cause you know you are going to do something wrong. Lakini nyinyi hamuna hiyo, hamuna second thought, mnapiga tu mtu, mnaangusha chini, mnaitania hawa maarabi. Huyu jamaa eti alipatikana kwa hizo manyumba za kujiuza, eh? Mumetoka kwa contract, mnaenda pale nje mnakodisha nyumba, zinakuwa biashara ni kujiuza.
Siku hizi nimeona mumetokea na biashara ingine ya sijui whatever kuja. Mnachukua wasichana mnaweka kwa nyumba wanalalwa na wao, wiki unalipa 400, 400 per week kulalwa na wewe. Na unapea mtu siku 3 off, aende akachomelee sehemu zake za siri zipoe. Ndio amegongwa gongwa hizi siku 3 usiku na mchana usiku. Kwani hamujipendi? Ako kashimo akachokangi the moment unafanya hiyo amuchokangi. Hiyo kashimo tu. Guys, we have to be serious. 400 ni nini? Wewe unajua zile pambasi utafika pale Kenya uzitumie ni za pesa ngapi? After kulipa hiyo 400 uende tena ununulie watu pombe ulewe ulipe sijui nini. Do you know the amount you are going to use kununua pampers? Do you know? Hmm? Umekaa chini hivi ukajiuliza nitatumia pesa pampers za pesa ngapi? Unajua venye pampers ya mtu mzima ni expensive. Mko hapo tu kujibi. Na hakuna siku hawa wanaume wata complain. Hakuna. Those men are very much okay. Manake upande wao wanajiprotect vilivyo. Hawa wanaume hata basi wanavaa. Wewe uko hapo mara sijui ulambe sindi ikiwa kwa mwili ya mtu inyonye sindio mafuta yote unakula unajekea kwa mwili na kuletea mashida. Urudi utumike kila mashimo iko kwa mwili yote karibu masikio iingiwe pia unajiletea shida. Mrudi mlete aibu hapa ya kuua watu, mnajiletea malaana. Mwanaume ako tuko kazi zake anaendeleza vizuri sana. Guys, wa Kenya, mimi hata sijui, mimi serikali tu deal na nyinyi, we are tired, tumechoka. Sai story itakuwa serikali, government of Kenya, tutoleni Makemboi Saudi, period. Period. Okotweni nyinyi wote mrudishwe Kenya. Kuna vile tutakuwa huku tunaongelea kifo zenye hazina mwelekeo na mtatani tunawachukia. Personally sichukii mtu na siwezi kuchukia, mimi sikujui. Lakini ukweli ni mumekuwa too much. You guys are becoming too much. Drama daily, mauaji daily, sijui nini daily, hii daily. Kwa nini? Hmm? Kwa nini? Mnakosana juu ya hata wanaume hawana mbele wala nyuma. Munapigana huko nje, munaekana maaibu, munaletea nchi yetu Kenya ya hii, munaipaka maaibu, munaipaka matope. Mwisho unasikia oh, wamepiga wameua. Do you know hii mwaka haijafika kati, hii mwaka ndio imefika katikati, but watu wamekufa hii Saudi ni wengi sana. Over 30. Yeah, wamekufa hii Saudi over 30. Kuna wa contract pia. But wale wamekufa huko nje Kemboi ndio wengi, maanake kama niliwahesabia kuna mwezi last week, last month but one walikufa watu saba saba kwa mwezi moja, 7 Kembois wiki moja, tukihesabu na wengine kutoa mamimba na wanarekod. Aibu. Mrekebi, lakini msirekebishe. Sahii serikali tu ideal na nyinyi tu, endeni tu mfanyie hizo vitu Kenya. My sisters, my friends, ile siku utaenda pale Kenya, sijui Koinange ama inatoka Mombasa ama inatoka aje, utaenda huko upigishe tabia zako za kiumalaya uzifanye vizuri, hakuna mtu atakuuliza swali. In fact mimi kama Mkenya mzuri nitakuwa nakwambia congratulations, you are doing well, lea watoto, bora pesa. Lakini hapa mahali tuko siwezi kuambia hivyo my dear, siwezi kudanganya. Siwezi kuja hapa nikwambia ati congratulations, you are sijui you are doing well, well where? Siwezi kudanganya. Lakini ukiwa Kenya nitakwambia hivyo, maanake uko kwa nchi yako, you have the freedom to do anything you want. But hapa kulingana na sheria ziko hapa, hiyo freedom ndio hamuna na ndio mmejichukulia na mna misuse. And we have to say no to that, maanake hizi tabia zinafanya sisi wa Kenya wote, ati mtu ukiwa black hivi una feel guilty. Una feel as if it was a mistake wewe kuzaliwa kuwa black. Ndio tabia zenu. It's so sad guys. Ni vibaya sana. Wazazi watalia hadi lini? Unaua mtu ameacha mtoto wake hivyo, familia hivyo. It's so sad guys. And we have to stop this nonsense. Na hii nonsense itaisha siku yenye serikali itaamua tu kuwarudisha nyinyi wote Kenya, mwende mfanye stori zenu huko. That is the day Saudi itakuwa mzuri and better for everyone else. Mbura tu mkiwa hapa, hakuna mtu ataishi vizuri Saudi. Hata watu wengi watakuwa wanateswa juu yenu, juu yenu, na ni vibaya sana guys. Mimi nasikia nimekasirika sana juu hizi tabia, hizi tabia guys. Sasa ona mimi kitu ya mkono nilitoa kwa kitu flag ya Kenya nilitoa kwa mkono. Juu tu unavaa hii kitu ukienda mahali hivi unaangaliwa, huyu ni Mkenya. Na venye niliona wanajua kung'oa wanaume manyungu rusi, huyu ni Mkenya. Na vile niliona wanajua kupiga wanaume, huyu ni Mkenya. Na venye wanajua kujiuza huku nje, aibu tupu.
Aibu yenye mtu normal haezi beba, mimi siwezi beba, na itabidi serikali warudishe Kenya, mfanye hizo biashara huko. Hiyo tu ndio njia pekee Saudi itakuwa mzuri kwa kila mtu, manake hamsikii tabia ndio mnaongezea zaidi daily, day and day, kila siku day by day mnaongezea tabia zenu zinakuwa mingi na zinaumiza na zinasinya.